Na Joel. Wakati huo nimekuja hata pale ardhi walikuwa kama wakinilaumu hawa waliotoka kujadili hapo, kwa mbona mkuu wa mkoa umesikiliza tu upande mmoja? Nikasema hapana, aliyekuja kulalamika lazima niende, ila sasa kuhusu majawabu ndio nitawaita wote. Sasa namuomba Stella. Stella yuko wapi? Lydia yuko wapi? Joel yuko wapi? Sasa nisikilizeni, nataka kusema tu story fupi, story fupi ambayo haijaandikwa mahali popote, haijaandikwa mahali popote. Sasa nataka mwanze kujiuliza maswali. Kwa nini kiwanja kile mzee alijiandika mwenyewe? Na kwa nini kiwanja hiki akaandika jina la Joel alafu akamwandika mdogo wake? Kwa nini asingemwandika labda Be Happiness? Anzeni kujiuliza maswali machache. Sasa huyu Stella ni nani? Nataka kwa ufupi sana. Huyu ni mmoja wa watu pia ambao wametoa pia maelezo. Ninao watu kama 600 kidogo. Na hata eneo hili, kwa taarifa, eneo hili aliyeanza mchakato wa kulipima kama tulivyosema ni mzee mwenyewe, lakini hakuwa na hela za kupimia hapa. Yule aliyemuuzia pale nyuma, mzee Sanga, mwenye kiwanja kile pale ambacho hakina mgogoro, namba 40, ana package ya taarifa bila uongo wowote. Na bahati nzuri ni mzee naye kaa naye mimi Iringa, na nikiwa natoka kanisani, naomba mnielewe, nikiwa natoka kanisani siku moja niko na mkuu wa wilaya huyu hapa, mtu akanikimbilia na niambia, baba, nimekusikia mahali fulani unazungumzia kupotea kwa hati fulani, baba, ninayo mimi. Natoka kanisani na Mungu anione. Nikawakutanisha, naomba nithibitishie. Akasema mimi ndiye niliyetoa pesa, na walikuja na mtu anaitwa Fort Mwambingu nyumbani kwangu, mimi ndiye niliyetoa hela. Baada ya hati kuona imeandikwa Bernard Mwambingu, nikasema basi ngoja niwape hiyo hela. Na yule bwana alikuwa ni Mwambingu kweli, lakini sio Mwambingu Bernard, ni Mwambingu Fort. Akatoa pesa iliyofika moja kwa moja kuwa milioni karibu 9, na ile hati anayo pale, na anasema hata kesho nawapa hati yao, ila hela yangu tu mimi wanipe. Sasa mzee Mwambingu Bernard mambo yake mengi, custodian wa siri zake nyingi alikuwa anaitwa mzee Kaniki, na kwa bahati mbaya mzee Kaniki amefariki mwaka jana au mwaka juzi kama sikosei, lakini Mungu yule yule alivyo wa ajabu, mzee Kaniki hakufariki kwa kuzificha nyaraka zilizomhusu mzee Bernard Mwambingu. Sasa huyu nataka aeleze kidogo, wala sio mtoto wake. Na huyu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao mzee Bernard Mwambingu alimpa mpaka gari. Huyu hapa sio mwanae. Nataka tuaeleze kidogo tu. Mimi nataka huu mgogoro leo utumike kuwafundisha wana Dar es Salaam wengi. Huu mgogoro na mahali utakapoishia, nataka watu wengi wa Dar es Salaam mfundishike. Hizi mali msipokuwa na busara zinaweza zikawaua bure, alafu watafutaji wakawa walishapumzika mahali pema peponi, halafu hazina maana yoyote. Sasa nataka hebu waeleze kidogo, jitambulishe, na nikushukuru sana kwa ushirikiano mkubwa sana uliotupatia ofisi yako. Watu wakuelewe tu wewe ni nani na ulikaa na mzee Bernard kwa muda gani, na wakati mnaishi naye palikuwa pana mazingira gani? Je, mambo yote namna hiyo.
Kwa jina naitwa Stella Legnard Mletele. Nilikaa na dokta toka 2007. Nilikuja hapa nyumbani. Nilikuwa nafanya kazi hapa ndani pamoja na kumhudumia yeye kwa sababu kidogo alikuwa na kisukari. Na wakati zoezi la kupima mahali hapa mimi nilikuwepo na ndio niliopewa mamlaka na dokta kwamba wewe ndio utakayesimamia hili zoezi. Kwa hiyo hata Sanga alipokuja kununua huko nyuma, mimi nadhani nyaraka yake nilisaini na kwenda naye benki na kila kitu. Na procedure ya kwanza kupima hapa mimi ndio niliyokuwa nimekabidhiwa.
Na nilianza hilo zoezi, ila nilikuwa naongozwa na mtu ambaye alikuwa na uzoefu kidogo, ambaye naye alitakiwa kulipwa fedha, lakini hakuweza kulipwa kwa sababu dokta alifariki kabla kazi haijakamilika. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanafika hapa nyumbani pamoja na Kaniki, ndio alikuwa mtu wake wa karibu aliyekuwa anafika hapa nyumbani. Na hata dokta alipokuwa kidogo hali yake inakuwa sio, akampigia mdogo wake kwamba mdogo wake anaitwa Fortis, njoo umchukue kaka yako kwa sababu hapa nyumbani kuna watoto, ni vyema wewe ukamchukua kama mdogo wake.
Mdogo wake nani?
Na wakati zoezi la kupima kwanza lilikuwa kidogo lina hati ya hapa namba 38 ilitakiwa itoke kwa jina la mwanaye anaitwa Lilian Maginga ambaye alikuwa anaishi Mikocheni, lakini naona walitofautiana kidogo na baba yake. Kwa hiyo ikarudishwa kauli kwangu kwamba hutotoa kwa majina ya yule niliyokuwa nimekwambia, utatoa kwa jina langu mimi. Na hiyo fedha nataka kiwanja kikiuzwe, kitafanya matibabu ya kwangu mimi kwenda nje, kwa sababu najua mdogo wangu kule anavyoishi na maisha kule ni magumu, na kama litatokea lolote lile, ina maana hiyo hela itatumika. Kwa hiyo aliona mbali yule mzee. Kwa hiyo alitegemea kibinadamu zile gharama za usafirishaji nini alitumia mdogo wake mpaka kufariki kule, aligharamia mdogo wake kumrudisha hapa. Lakini cha kushangaza, hata mdogo wake alivyorudisha yule mwili wa marehemu, hakuna mwanafamilia aliyekaa naye kumuuliza umetumia bei gani katika kumsafirisha mgonjwa marehemu na matibabu kule. Hakuna mtu aliyemuuliza swali hilo, kwa sababu hilo Fortis alinieleza. Kwa hiyo gharama ya kile kiwanja ilikuwa ni kurudisha gharama za matibabu pamoja na zile za ugonjwa, gharama zote za mazishi zingetumika kwa kusafirishia ule mwili kurudisha hapa. Nadhani kila mtu anajua mtu akifia mbali gharama zinavyokuwa ni kubwa. Kwa hiyo hilo lilikuwa kwenye plot ile pale. Na kuhusu swala la kumilikisha kwa Fort Thomas Mwambingu, mimi nilimuuliza kwa nini namuingiza Fort Thomas Mwambingu, kwa sababu je, ni share ama sio share? Alinijibu, Joel ni mtoto mdogo na Lydia hayupo hapa ndani, kuna mwingine hayupo hapa ndani, ninaamini hawatapata chochote nikisema niache hivi hivi. Kwa hiyo ninaamua kuitoa hii mali kwa Joel na Fortis atakuwa msimamizi wa hawa watoto ambaye alikuwa ni Irene pamoja na Joel pamoja na Lydia. Hii mali yani Fortis alikuwa kama msimamizi wa kuwasimamia. Kama angekuwa na share, nadhani hii mali Fortis asingetoa pato kumpa Lydia, angetoa pato kumpa mtoto wake ili asimamie ishi yake iwe kwa nini kupatikana. Ndivyo mambo yalivyokuwa yanaenda. Ila nashukuru Mungu kwa kuwa mambo yote yamefikia ukomo. Kweli haki huwa haipotei. Inaweza kukaa hata miaka 100, lakini haki ya mtu huwa haipotei. Ni hilo tu naweza kusema.
Sasa labda mimi nisaidie kitu. Wewe umeanza kukaa naye kwenye nyumba hii mwaka 2007.
Ndio.
Wakati huo sasa Bi Happiness mlikuwa naye hapa.
Hapa ndani hapana. Hapa ndani wakati mimi ninafika kulikuwa na Joel, kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa Adam, halafu kulikuwa kuna mama mmoja hivi wa Kihaya alikuwa na watoto wake wawili, Godfrey na Godwin. Na hao watoto walikuwa wanasomeshwa na Dr. Mwambingu. Kwa hiyo huyu mama alikuja kuondoka ni baada ya dokta kwenda nje na kusikia hali yake sio nzuri. Yule mama, huyu mama Godwin akaondoka, lakini watoto wake tayari walikuwa wameshaondoka.
Ndio huyo mama Godwin akaondoka. Kwa hiyo 2007 mpaka mzee anafariki kwenye nyumba hii hujawahi kumuona Bibi Happiness
Hakuwahi kuishi hapa ndani. Happiness kuja kuishi hapa kipindi cha msiba alivyoingia hapa ndipo alipoanza kuishi, na ndipo wale waliokuwa wakiishi hapa ndipo walipoanza kutolewa mmoja mmoja kwa kutumia polisi.
kwa kutumia polisi.
Kwa kutumia polisi. Joel alitolewa kwa kutumia nguvu ya polisi. Tena tu hapo nyuma.
Huyu hapa.
Kimkuku mkuku alitoka na kaptula yake na nguo yake ya juu.
La.
Kuonekana ni chizi, anatakiwa aende Mirembe. Mimi nilikuja kutolewa baadaye bila gharama yoyote niliyoishi hapa ndani, wala mshahara wala chochote kitu. Nikaambiwa nenda, tutakulipa utakapo ya mambo yatakapoisha, kwa sababu wewe unamsaidia Fortis, unategemea utaenda nje na huwezi kwenda nje. Nami nilitolewa kwa njia ya polisi, ingawa wale polisi walikuwa ni wanawake na wanaume kama wawili, walikuwa ni wastaarabu. Wakaniuliza, nikajieleza, nikamwambia sasa mimi naweza nikatoka, haina shida. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.
Na katika kuishi kwako na mzee kuna vitu vyovyote labda alikupatia au alikuahidi?
Mimi wakati nafanya hizi kazi aliniahidi kwamba mimi nitakulipa hela nzuri kwa sababu umekuwa mwaminifu kwangu, umefanya kazi kwa kujitolea, Hata mwanangu mmoja ambaye angekuja hapa afanye hii kazi lakini hajafanya. Ila mimi kama litatokea lolote lile, nitamwachia mdogo wangu Forts aweze kukukabidhi. Kwa hiyo nikamwambia sawa, akasema linda hii nyumba mimi nitakaporudi, lakini kama nisiporudi ninaomba ushirikiano na Forts, sio mtu mwingine. Kwa hiyo hilo nilipewa onyo. Kwa hiyo hata mimi nilifuata kile nilichoambiwa na marehemu, matakwa yake. Ningetaka kuyapindisha, ningeweza kupindisha, lakini nilifuata kile alichokuwa anakitaka marehemu. Niliamini kwamba roho yake inaishi na bado ipo, na ninaamini hata leo ipo mahali hapa.
Na wakati mnaishi hapa, ukiangalia huku wapo majirani unaowakumbuka?
Yuko huyu mama anaitwa Bahati, huyu hapa aliyekaa hapo kwenye kiti, ndio alifunga kilemba kichwani.
Yuko wapi? Yuko wapi? Huyu aliyekaa hapa. Okay. Alikuwa ni jirani.
Huyu ni jirani aliyekuwa anaishi kwenye kijumba hicho hapo, na wakati anaondoka alimwambia na kuachia watoto humo ndani, ninaomba uangalie.
Alikuwa anaishi kwenye nyumba hivi?
Kuna nyumba ilikuwa hapa ilivunjwa.
Ilikuwa hapa kwenye kiwanja.
Kiwanja hiki tu ilikuwa hapa mbele.
Ilikuwa hapa.
Ilikuwa ni nyumba ilivunjwa, na hiyo alimwambia kwamba ataishi mpaka pale umauti utakapomchukua yeye kama yeye Bahati.
Ikavunjwa.
Na kaka yake na mdogo wake Forts alimwambia kwamba ninaondoka, kuna mama mmoja yuko hapo nje ndiye aliyenilindia kiwanja changu toka nanunua mpaka dakika hii, ninaomba, ambaye ndio huyo hapo mama Bahati simama.
Ambaye ni huyu hapa. Labda hebu njoo kidogo.
Kwa hiyo huyu kama litatokea lolote, nitaomba umsaidie hata kwa kibanda kimoja tu akae, atakapokufa yeye tu basi kila kitu, huu ndio utakuwa msaada wangu kwa yule mama. Kwa hiyo hata yule baba Forts alikuwa anampigania sana huyu mama, na alipokuja kuambiwa kwamba ameondoka alikuwa hana namna, lakini alimwambia mimi niko pamoja na wewe, nikikamilisha kila kitu nitakutafuta. Kwa hiyo hata mimi siku naondolewa hapa, nilifika kwa huyu mama, niliweka mizigo yangu, nikampigia simu Kaniki ambaye ndio alikuwa rafiki wa marehemu. Yeye akaniambia kwa hiyo itakuwaje mzee Kaniki?
Rafiki mzee Kaniki.
Akaniambia basi mimi ninakuja, njoo mpaka hapa Mtongani. Nikaenda pale Mtongani, akaniambia wamekuondoaje? Nikawaelezea. Baada ya kumuelezea akaamua kunipa hela, ilikuwa 120,000. Nikamwambia unipe 120,000 tu inanitosha. Akanipa 120,000, lakini Forts siku ya tatu yake akaituma ile 120,000 kwa Kaniki. Hasa baadaye wakati Forts amerudi ndo ananiambia kwamba Kaniki na mimi ndo tulichaguliwa kama wasimamizi wa mirathi. Ila Kaniki kulingana na vitisho alivyopelekewa nyumbani kwake anajitoa kwenye usimamizi wa mirathi, ananiachia peke yangu. Kwa hiyo ndio kitu kilichokuwa kinaendelea.
Asante sana. Nitaka msikie tu kidogo. Yaani ili muone. Nasema mkuu wa mkoa lazima uulize watu wengi. Kwa sababu leo nipo mimi, kesho mtu mwingine hayupo. Mama nani, hebu na wewe jieleze kidogo tu.
Nitalia babangu sababu nitalia sababu nilichotendewa.
Utalia. Ulichotendewa
Ai, yani kikubwa mno. Yani ni sana nilitolewa na mapolisi mpaka na watumishi wa Mungu ananiambia toka shetani, umeshindwa wewe pepo mchafu.
kikubwa sana. Jamani.
Wanapiga kabisa, toka katika jina la Yesu, toka pepo mchafu. Yani siwezi hata kuzungumza, natetemeka.
Lakini wewe mama mzee Bernard Mwambingu ulibahatika kumfahamu.
Mimi yule ni kakangu niliyokuwa namuogesha mimi mwenyewe katika ugonjwa wangu. Dokta nimemuogesha mimi mwenyewe. Dokta nimemuguza mimi mwenyewe. Dokta ananijua kuanzia mwanzo, amenifuata mimi akaniambia, dada, nataka nitengeneze chumba. Mimi nikampeleka. Sikujua, naomba samani, akanisamehe kakangu. Lakini niliyompeleka mimi ndani nikampa ujira ni mimi hapa. Alionifanyia wanaharamia, kanitoa saa 1 ya usiku, yani sijapiga mswaki, sijakunya, yani sijafanya chochote mwanangu. Nikapigwa, yani nilikuwa napigwa, yani ile nyumba ilikuwa inabomolewa na kijana mmoja anamuita nani? Mwarabu, alichukua wahuni huko wanagonga mawe huko. Nikapigwa huko, wanangu wote hawapo, wameenda Mtwara. Nilifanyia unyama, yani nilikuwa mimi shetani, naambiwa toka pepo mchafu, toka umeshindwa. Yani mama, yani ana wasiwasi kama sio binadamu mwenzie au kama sio mwanamke mwenzie.
Asante sana. Asante sana.
Baba, nimeisha.
Tumekuelewa. Asante sana. Jamani, kama mtu hauna unachokifahamu ni kukusimamisha, huwezi kueleza chochote. Lakini kwa mtu mwenye akili nadhani anaweza connect dots. Sasa nataka tujue mahusiano ya mzee Bernard Mwambingu na Lydia na Joel, alafu nifunge kipindi. Umenielewa eh? Kwa sababu mara ya kwanza malalamiko yalikuwa huyu Lydia alijitambulisha kama mke, na maelezo yalitolewa na brother. Alijitambulisha kama mke, kwa sababu nishakusikilizeni mara ya kwanza, ndio tunakwenda sasa.
Alijitambulisha kama mke. Sasa mimi kuja kugundua kwamba hawa watu kumbe ni ndugu, ndio hasa magadi yangu yanaponipanda kama mkuu wa mkoa, kwamba hata kama mmekorofishana kwa namna gani, tumieni ile busara ya kawaida kutonipeleka mimi mbali, kwamba bwana, sisi tuna jambo moja kama familia, lakini tunadhani tunashindwa kuelewana kwenye jambo hili, kwa sababu kuwa mtoto au kutokuwa mtoto wa mzee hakuthibitishwi na mtoto. Si mnanielewa? Yaani mimi niwe na mtoto huko nje, alafu mtoto wangu kwenye ndoa ndo akanithibitishia mimi kwamba yule ni mwanangu? Si matusi hayo? Kwamba ni mtoto wa fulani au kutokuwa na mtoto wa fulani hakuthibitishwi na mtoto mwingine, wala kuthibitishwi na mwanamke mwingine zaidi aliyewazaa. Yeye ndiye anayeweza kuprove kwamba hawa mimi baba yao nilikuwa naye na ndio nikazaa hawa. Mnapobisha zinakwenda kwenye DNA. It's the only person who may prove it. Ni mmoja tu, aliyezaa mwenyewe au baba. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Au sheria ya upimaji wa nini? Wa DNA. Sasa nataka huyu anieleze tu kidogo kwenye kikao hiki. Ni kweli kwamba ni mke na mzee Bernard Mwambingu? Nataka aongee yeye. Je, nyumba hii anaifahamu? Kwenye msiba alikuwepo? Alikuwepo kama nani? Yaani kidogo tu. Lengo ni kwamba tukimsikia mwenyewe, na mnakumbuka siku zile nilimwagiza RPC, RPC sijui kwa wapi. Na unakumbuka RPC nilikuagiza. Nikasema namtaka kanikamatie leo. Na kweli ukamtafuta.
Sahihi.
Na akaja akasema, mzee, mimi sio jambazi. Si ndio? Sasa lazima pia tumsafishe hapa kwa watu kwamba je, ni kweli ni jambazi au sio jambazi, kwa kumsikiliza. Lazima tumsafishe hapa. Na kama itashindikana, RPC ataendelea na hiyo michakato mingine. Mpeni mic. Kuna lile anataka just a summary. Kwa ufupi tu. Sogea tu hapo.
Okay. Mimi naitwa Lydia Bernard Mwambingu. Mimi naitwa Lydia Bernard Mwambingu, ni mtoto wa sita.
Na cheti cha kuzaliwa unacho?
Nacho.
Umekuja nacho?
Sija nacho.
Okay.
Ila mimi ni mtoto wa Dr. Bernard Thomas Mwambingu na sio mwizi wala sio tapeli. Mimi na ndugu zangu Helen, Lilian, Lusajo, Joeli na mimi. Hii ni nyumba yetu. Tulishaishi na babangu hapa toka mwaka, tulikuja na babangu kwa mia mwaka 2000, kwenye 2000, 2001. Kipindi tunahamia na baba hapa, hii nyumba ilikuwa hata haijaisha bado. Hata madirisha hayo yalikuwa hajaisha. Tulikuwa tunakaa watu wanne. Nilikuwa nakaa mimi, anakaa baba, anakaa mfanyakazi wake ambaye alikuwa anaitwa Emmanuel wa kiume, alikuwa mfanyakazi wa ndani. Na mimi nilikuwa na mtoto wangu mdogo ambaye alikuwa anaitwa Royman, ambaye alikuwa na mwaka mmoja, na mtu mwingine alikuwa anaishi ni huyu bibi nani alikuwa anaishi hapa. Kuna kijumba kilikuwa hapa kimekaa hapa, alikuwa anaishi na yeye hapa. Kwa hiyo wote tulikuwa tunaishi hapa pamoja. Katika maisha yetu mimi na babangu hapa, kuna kipindi mimi nilio, unajua katika usichana, ujana, unataka na wewe ukajitafutie maisha yako mwenyewe, sio unakaa tu unamtegemea baba. Lakini kipindi mimi naondoka nyumbani, nakumbuka kulikuwa kuna sehemu tulikuwa tunaenda kutengeneza madirisha, tunatoa hizi oda za madirisha huku Buguruni. Wakati tukiwa tunatoka Ilala Aviation hospitalini kwake, tulikuwa tunapita kwenye hiyo sehemu hospitali mara nyingi, na ilikuwa kila weekend.
Ambaye hakukaidi kabisa kuja kutoa ushirikiano. Na kwa sababu hizo process zote zina makosa yake, nayo nitayahitimisha muda sio mrefu. Joel, hebu kidogo tu, kwa muda dakika moja tu, kidogo sana.
Ndio.
Tukishika picha tukaonyesha picha ya mzee Bernard, mkamwangalia na huyu jamaa, utafikiri ni kopi yake. Japo sio vizuri kuangalia vitu kwa picha, lakini hata mimi mwenye jicho moja alioni jingine linaona, nikiangalia kwa kweli naweza nikasema nguvu ya Mungu iko hapa. Haya, kidogo tu.
Kwanza nashukuru Mungu kwa ndio, kwa jina naitwa Joel Bernard Mwambingu. Ni mtoto wa mwisho wa marehemu Dr. Bernard Thomas Mwambingu, na nina ndugu zangu ambao kama dada yangu alivyotoka hapa kujitambulisha, ambao kuna Lydia Bernard Mwambingu, kuna Emmanuel au Lusajo Bernard Mwambingu, kuna Tuganile au Edith Bernard Mwambingu, Kuna Lilian Bernard Mwambingu na kuna firstborn wetu ambaye anaitwa Irene Bernard Mwambingu. Vyote kwa vyote ningependa kushukuru Mungu kwa hii siku ya leo, maana hata sikuwahi kutarajiaga kama kuna siku ya leo inaweza ikaja kunitokeaga kwenye maisha yangu, mpaka hata niliachaga tu ambavyo naviacha, na Mungu aweze kutenda uwepo wake na wepesi wake. Nashukuru Mungu hata hivyo, nashukuru serikali yangu pia na tume yote ambayo imeweza kufanikisha hili jambo kuwa jinsi ambavyo limekuwa na hata mpaka leo hii kuweza kufikia hapa lilipofika. Vyote kwa vyote, naweza nikasema sina mengi ya kuongea zaidi ya kushukuru tena serikali yangu na Mungu wangu. Asanteni sana.
Asante sana. Nafikiri ameeleza kidogo. Sasa mchakato kama ni gurudumu umeshakamilika, kwamba malalamiko yaliyotolewa sasa kuhusu ploti hizi na kuwahusu hawa, kamati yangu sasa inathibitisha kwamba hawa sio majambazi, hawa sio matapeli, hawa sio wanyang'anyi, hawa ni familia ya mzee Mwambingu. Umeelewa ndugu zangu? Sasa baada ya kusema haya, nihitimishe kwa yafuatayo. Baada ya kusema haya sasa tuhitimishe kwa yafuatayo. Tutakuja kusikiliza pande zote. Kamishna msaidizi huko hapo. Haya nayoyatoa ndio maelekezo halali ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, sio wa mahali pengine, wa Dar es Salaam. Kuanzia leo nyumba hii na ardhi hii ni ya Joel Mwambingu. Kuanzia leo, RPC naomba nisikilize. RPC naomba nisikilize, nazungumza kwa mamlaka nilionayo kwa mujibu wa taratibu.
Sikiliza.
Ardhi hii namba 39 kwa mamlaka nilionayo na kwa sheria zote nilizojipitisha ni ya Joel Mwambingu na Fort Mwambingu. Namba mbili. Namba mbili. Namba mbili. Mchakato uliotumika kumuuzia nyumba hii na kiwanja hiki yule kampuni yule, ninasifu ofisi ya ardhi kwa kufuta mchakato huo ili mchakato huo ufanyike kwa namna nyingine. Hiyo namba mbili. Namba tatu, kwa kuwa kiwanja hiki kwa mujibu wa taarifa na kwa hati yenyewe ni ya Joel na Fort Mwambingu, mchakato wote wa kuuza kiwanja hiki ufanywe na Joel Mwambingu na msimamizi wa mirathi kutoka kwa Fort Mwambingu. Namba nne, kwa kuwa familia hii mara ya kwanza nimeikaribisha ofisini pia ikanidanganya kuhusu watu hawa kwamba sio ndugu zao, na kwa sababu hapa nina mama mtu mzima, Mama Happiness, kwa mamlaka hayo nilionayo namsamehe. Kwa mamlaka hayo nilionayo namsamehe. Namba tano, kwa sababu cheti cha ndoa kinaonyesha mashaka makubwa ya forgery, na kwa sababu nikiamsha madude michakato yote inarudi nyuma, vyombo vya dola akiwepo RPC akiwepo TAKUKURU, lifikisheni mpaka mwisho, na kama mtagundua kuna jinai wachukuliwe sheria kali ili liwe funzo kwa wengine.
Namba 5. Namba 6, kiwanja namba 38 ambacho pesa ilitolewa na alipewa Lydia akapeleka huko alikopeleka kimakosa, lakini amekiri hapa kwamba alikwenda na babake mdogo. Kiwanja chenye jina la Bernard Mwambingu, hati hiyo RPC na mtu Ali kamishna upo hapa Kyando na mkuu wa wilaya, wasaidieni sasa familia ya Bernard Mwambingu kupata kwanza hati ile, kulipa madeni katika njia watakazoziona ndani ya siku 30. Ndani ya siku 30 kama mtathibitika na itathibitishwa madeni yapo, yalipwe kwa namna ya sheria na taratibu zake, whether kwa kuuza watakavyokubaliana au kwa kutokuuza kama watakavyokubaliana. Na kwa kuwa tumekwisha tilia mashaka usimamizi wa mirathi tangu mwanzo, ni afadhali leo usiku mkakae muyahitimishe ili usimamizi wa mirathi ubaki kama ulivyokuwa awali, kwa kuwa likienda kinyume yatatenguka yote. Hiyo ni namba 6. Namba 7, Stella ambaye ametoa ushirikiano mzuri sana, perfect ushirikiano wake, hajataka hata kudanganya wala hajataka hata kudanganya dada wa watu, hajaogopa chochote. Wapo na wengine wengi, tutawalinda na kuwapa ushirikiano. Namba 8, mwenyekiti wa serikali la mtaa uko wapi? Mwenyekiti, msije mkaungana na matapeli wa aina yoyote kwenye utawala wenu.